Unaona mimi mwenyewe Simba damu. Hakuna kitu ambacho kinanisikitisha sana kama Haji Manara kuhama kuwa msemaji wa Simba kwenda Yanga.
Kitu kinakuumiza sana.
Sana. Hata hii misukosuko ambayo Manara anaipata, mimi sipendi. Manara yule, watu wale ni vipaji, ni zawadi Mungu ametupa. Mtu ambaye analeta chachu. Msiseme tu Manara, hey, mkubwa zaidi ya timu hapana. Vile ni watu wanakuja na vipaji maalum wale. Manara ana kitu fulani kuhusu soka ya Tanzania. Awe Yanga, awe Pan Africa, awe kote kule. Umeelewa? Sio mtu wa kumpuuza. Watu kama Manara wanazaliwa mara chache. Analeta msisimuko wa soka katika nchi yetu. Umesikia bwana? Umeelewa? Sio mtu wa kumsukuma sukuma tu hivyo. Wewe sasa unaona msisimuko ule wa mpira wakati ule wa Manara. Si uko unaona?
Game ilichangamka sana.
Ilichangamka. Sasa hivi japokuwa Manara yuko kule Yanga, lakini sio kama vile ambavyo alikuwa Simba. Unaona? Sasa mtu kama Manara yule au kama mzee mtu kama Utopolo yule muhimu mwenzangu. Watu kama wale sio watu wa kuwapuuza puuza. Watu kama yule mzee nani mwingine yule mzee wa Ikwiriri.
Mzee Mpili.
Mpili. Wale watu ni watu muhimu katika jamii, wanachangamsha. Sasa mimi sijali kama yuko Yanga yuko wapi, naangalia kama soka. Hawa ni watu ambao wanachochea hii hamasa, wanahamasa. Ile ni culture yao. Akisema kitu katika soka basi wote mnahamasika. Mimi mwenyewe na miezi na tangu simu toka Manara amehama Simba, ule moyo wangu kwa timu yangu ya Simba, nilikuwa tu mshabiki mbendera futa upepo, ningehama Simba. Lakini sababu nimeanza kuwa Simba nikiwa bado kijana mtoto mdogo sana Iringa kule kwetu. Ikiwa inaitwa Summerland, sijui Summerland ilikuwa jina lingine.
Sunderland.
Sunderland. Kwa hiyo siwezi kuhama tu, lakini niliumia moyo kumpoteza. Mimi sio mpenzi, sio mwanachama wa Simba, lakini mshabiki. Niliumia sana kumpoteza Manara. Lakini pia yuko kule Yanga bado Manara ni mtu ambaye analeta hamasa katika soka kwa taifa letu. Sio mtu wa kumsukuma sukuma tu ovyo kila kile huyo Manara. Sasa unamfuka mfano wanamfungia Manara miaka miwili. Kosa gani? Kama leo Manara ana miaka 38, wanamwachia kana miaka 40, mzee. Miaka miwili naye na faini milioni 20. Kwa kitu gani kikubwa? Hiyo ni kumta kumuonya tu, bana naye unavuka mipaka. Usivuka mipaka.
Angeonywa tu.
Na wako watu wengi wazee, wako watu sina kama Manara ni mjeuri kiasi hicho. Nje ya nyinyi watu wengi watamuita Manara. Bwana wewe unavuka mipaka. Sasa sikiza, nakupa adhabu ya miezi mitatu. Elewa? Na tusikuone kwenye mpira wa uwanja miezi mitatu. Kae nyumbani. Na faini yako utatoa 700,000. Sasa unampiga miaka miwili. Manara. Manara ni icon ya soka. Mimi ni mwana Yanga, mwana Simba. Lakini labda tukubali kama soka la nchi, Manara ana ile damu yake, ana kipaji kile. Akizungumzia soka Manara akisema kudara leki ni wakera. Unasikia? Unasikia? Ni wakere sasa ni wakere sijui na nini. Bwana, uwe na heshima bwana. Unaona? Manara. Sasa mimi sizungumzia mpira ni utani wa jadi, mpira ni urafiki, mpira hujenga undugu. Sasa kama hivyo mdogo Tundaman kama amebuni kitu kizuri, tusikipeleke kwa swala la kidini. Ni mwiko, ni mwiko, ni mwiko, tena mwiko kweli kweli.
Kuna siku ulizungumza kwamba miongoni mwa wachungaji ambao wanatembelea gari kali wewe ni namba moja. Ukasema kwamba kama kuna tukio sehemu linahusu wachungaji, mchungaji pekee ambao unaingia na gari kali Escalade ni wewe peke yako, mtumishi wa Mungu MZEE wa Upako.
Wewe si unaona haya? Hii Mercedes Benz new model.
Hii ni Benz?
Inauzwa milioni 35. Ile Cadillac. Ile ndege ya chini ile Cadillac. Kikia mle ndani mle TV ziko sijui 6.
Ile Escalade.
Escalade hii hapa. Mimi Dar es Salaam nimekaa miaka 30. Gari kama nimekutana nayo moja tu kwa miaka 30. Cadillac.
Escalade.
Escalade ndio Cadillac. Nimekutana nayo moja tu kwa miaka 30 niliokaa nayo. Nimekuona hii ya kwangu na nyingine. Alafu na Nissan Patrol new model. Gari kali kabisa kabisa.
Unamiliki gari kali?
Ndio. Na FJ pale gari kali kabisa kabisa. Lakini zaidi ya yote nina Yesu moyoni. Yote haya ni maua, iko siku tutaacha duniani. Lakini cha msingi ni kuwa na Mungu moyoni. Kumcha Mungu ndio kila kitu. Kwa mimi najivunia kumcha Mungu zaidi ya magari. Haya yapo kutusaidia usafiri, lakini sana ni ucha Mungu.
Kuwapenda watu, kuheshimu watu. Usiwe na kiburi hata kama una mali nyingi. Usidharau wenzako. Usitumie nguvu zako kuwapiga wengine. Usitumie umaarufu wako kuwapiga wenzako. Uwe faida ya wengi. Kwa hiyo mimi magari haya ni Mungu ananipa, lakini sioni kama ya maana kama uzuri sio na kiasi kwa kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni jambo la maana sana. Mimi na Mkristo anasema Yesu, Muislamu anasema Mtume Muhammad. Bagwani, Muhindi sasa Bagwani, Mhehe anasema Lengai. Kila mtu anasema ile ambacho anachokiamini yeye. Mimi naona Yesu ndio kila kitu kwangu zaidi ya magari. Maana maandiko yanasema itakufaidia nini upate dunia nzima lakini ukapata hasara nafsi yako mwenyewe. Lakini pia kuwa na magari mazuri ni sehemu ya ahadi za ufalme wa Mungu. Mtakula mema ya nchi, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Cha msingi magari unayapataje? Basi. Yeah, unalipa kodi ya serikali kama kawaida, haujauza bangi, haujadhulumu, ya halali. Na anasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Kwa hiyo baraka zinaanzia kwa Haruni, yaani kwa kiongozi. Kiongozi ndio sura kama ya kanisa, sura ni kiongozi. Kama nchi, sura ya nchi ni rais wa nchi. Kama wizara, sura ya wizara hiyo ni waziri yule. Ndio.
MZEE Upako mara umezushiwa kifo, mara MZEE Upako amefariki, amezikwa na mashehe 100, amezikwa nini. Sasa mzee wangu
Ndio nilikufa huko sikia.
nilisikia
Na basi nimefufuka. Ndio nilikufa. Sasa nimefufuka sasa. Wewe bwana, wewe bwana amekufa sasa akafufuka. Chifu yupo. Kwa hiyo unajua bwana, unajua duniani bwana wanasema wakati wote binadamu huwa hawapigi vita mtu mnyonge. Binadamu huwa hawampigi vita mtu mnyonge. Ukiona watu wanakupiga vita jua una nguvu. Yeah. Unasikia bwana? Ukiona watu wanakupiga vita, wanakupiga mawe, jua una nguvu. Ushauri wangu, ukipigwa mawe na watu sana, yale mawe usiyachukue kuwarudishia. Chukua, jenga daraja kufikia hatima maisha yako. Ushakuwa na nguvu, mawe mengi. Yale mawe usichukue kuwarudishia wao. Yale mawe usiwarudishie wao. Usiwarudishie yale mawe. Utakuwa unafanya kitu, utakuwa unakiuka Torati na manabii. Chukua yale mawe, jenga daraja kufikia hatima yako. Kwa hiyo mimi katika mambo watu wanasema MZEE Upako amekufa, mambo mengi tu wanasema machafu juu yangu. Mimi hayo nayachukua kama changamoto za kuelekea kule ambako nataka nifike. Hayanivunji moyo hata kidogo.
maneno ambayo yamekuwa yakisemwa mabaya juu yako, lakini mzee hujawahi kukata tamaa wala hujawahi kuyatilia maanani sana. Kwa nini hutilii maanani sana haya mambo ambayo yanasemwa juu yako? Wala hukati tamaa kuhusu mambo mabaya ambayo yanalengwa juu yako ama yanatupwa juu yako?
Sababu sio kweli. Sio kweli. Watu wanasema Freemason, si kweli. Wanasema mimi mlevi, si kweli. Sababu ulevi una tafsiri pana sana. Si amekuta kwenye mitaro amelewa, tukapigana na jirani zake, si kweli. Mimi nakaa mtaa mzima naokaa mimi wa Afrika nadhani wako wawili au watatu. Wanakaa wazungu watupu. Mitaa yenye mageti, nipigana. Sisi katika miko yetu ni kumchukia jirani. Lazima uishi kwa ajili ya jirani zako. Unapokaa na jirani yako lazima ajisikie salama anapokuwa na wewe. Ndio Kristo. Ndio tunachohubiri na kukiishi. Kwa hiyo kitu ambacho si kweli mimi huwa hakinivunji moyo. Na nikijua ni kweli nimekosea, mimi ni mtu wa toba. Kusema nisamehe maana nimekiuka makubaliano ambayo tulikubaliana mimi na Wakristo wenzangu na viongozi wenzangu wa dini. Kwa Biblia inakataa hiki, nimetenda hiki. Tulikubaliana. Sasa huwezi kuita kwa sababu dhambi kila dini ina dhambi yake. Kuna dini zingine perfume ni dhambi. Ukristo huu hereni za dhahabu ni dhambi. Lakini wengine si dhambi. Kwa hiyo sikati tamaa kwa sababu najua si kweli. Na mimi Mungu alisema na mimi, hata watu wataamini, watashindana lakini hawatashinda. Kwa hiyo unaona watu wanapiga vita MZEE Upako, nipo tu. Nipo tu. Amekufa, ana kisukari, ana HIV, mimi nipo tu. Nipo tu. Na nitakuwepo mpaka siku ile Mungu atakaponiita.
Hatujawahi kuona ukiwaambia washirika wako waje na mchanga, waje na udongo, waje na chumvi. Tuambie labda Mzee Upako, kwa nini huna viashiria hivi kwenye kanisa lako ama kwenye huduma yako ambayo unaifanya hapa Ubungo Kibangu takriban miaka 30 kwa sasa?
Nasema imani, swala imani ya watu huwezi, kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Kuna wengine wanakwenda na kucha, wengine na maji, wengine na mchanga, wengine na majivu, wengine si na nini. Kila dini na mambo yake. Cha msingi tusivunje sheria za nchi, utamaduni wa nchi. Yeye na waumini wake ndio wamekubaliana hivyo, kuja na makucha, kuja sijui na nini, wamekubaliana hivyo. Sasa utasema nini? Lakini pia tusicheze na imani za watu pia. Watu wa kuamini, basi usicheze na imani yao. Ogopa sana watu, usicheze na imani yao. Wana uhalali kwenda na kucha, kwenda na makamasi, kwenda sijui na pua, si imani. Mwingine maji, mwingine mchanga, mwingine sijui nini, si imani. Lakini nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia kusema kwa nini alifanya hivyo, anajua yeye na waumini wake. Maana kila mmoja atatoa hesabu mbele za Mungu. Maana anasema ni nani hata mhukumu mtumishi wa mwingine. Wengine wanakwenda na mchanga, wengine na majivu sijui, wengine na nini sijui, wengine kila mtu ana imani yake. Cha msingi tu ni kwamba wasivunje sheria za nchi na pia waheshimu imani za watu. Unajua ukiwa kama mimi hapa Mzee Upako, hata nikiongea kesho, kesho nimefunuliwa, watu wote mje na mawe ya mto Kagera yana upako, watakuja nayo kweli. Lakini kweli kwa kijana bado ndio atafunguliwa. Sasa usicheze na imani za watu ambazo wamekupa wao kwa utashi wao, wanakuamini. Wamekuheshimu, wanakuamini. Kesho nasema mje na mchele kilo mbili mbili. Ule mchele kilo mbili mbili utamwaga njia panda pale na Bwana atakuonekania. Sandara badara badara badara. Sasa usicheze na imani za watu, mwiko. Mwiko kabisa kabisa. Wala usiongoze huduma kwa matukio. Jenga mfumo. Jenga mfumo. Kwa mfano wenzetu wa Katoliki wana rozari, wana majivu, ni mfumo, sio tukio lile. Wana maji ya baraka, ni mfumo huko, miaka nenda miaka rudi. Na wenyewe wana mafuta ya upako wakiwa wanapaka mtu akiwa mahututi. Mfumo, jenga mfumo, sio matukio. Elewa? Kwa hiyo usizungumzie imani ya mtu anafanya nini, amekaa na Mungu wake na watu wake na nchi inamlinda, uhuru wa kuabudu. Lakini unamshauri tu kwamba tusicheze na imani za watu. Mimi hata kama mimi Mzee Upako hapa, hata kesho nikwambia kesho jamani, mje na madafu ya nazi. Yale madafu ya nazi yale nimefunuliwa usiku leo. Sonda la basi. Nitayaombea madafu yale. Kesho tu madafu yatajaa, yatajaa madafu. Lakini chifu kweli, chifu wa Ntembe, chifu kweli. Kweli, au unatengeneza tu mambo tu, unacheza na saikolojia ya watu. Hilo tu. Sababu najua viongozi wa kiroho wana power, wana nguvu kubwa ya ushawishi. Sasa hiyo nguvu kubwa ya ushawishi ambao wanayo waitumie kwa halali. Paulo anamwambia Timotheo, Mtume Paulo, litumie neno la Mungu kwa halali. Tumia neno kwa halali. Watu kwa kuamini, basi usicheze na imani ambao wamekupa kwa utashi wao. Heshimu, jua wao ni watu kama wao, wewe wanastaa kama wewe, lakini wao tu wakubali kwamba wewe ni mtu wa Mungu, tutakuheshimu, tutakusikiliza, basi na wewe heshimu imani zao katika jina la Yesu. Lakini usininukuu kwamba nimepinga mtu. Sina mandate hiyo, na wala sina, si mimi ni mtu, mimi ni mtu kidogo naheshimu imani za watu.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.